Nikapata matibabu ya pili, kutengeneza mguu na mkono. Baada hapo nikaa nimeruhusiwa, nimerudi. Nikarudi, nimekaa Mbeya pale, nimekaa pale Mbeya, nimekaa, nilikuwa nakaa Nzovwe.
Nzuri.
Nimekaa kama miezi mitatu. Cha ajabu vile vyuma tena vilifunguka vikiwa ndani ya mwili ndani ya miezi mitatu.
Ndani ya miezi mitatu. Hapo ulipotoka Peramiho Songea.
Nimetoka Peramiho Songea, vile vyuma vikafunguka vyote tena.
Na vikifunguka unahisi vipi kama vimefunguka na vikiwa viko kwa ndani?
Vikishafunguka unaanza kuhisi maumivu, alafu ule uwezo ambao ulikuwa unaweza kukanyaga au mkono unaweza kufanya hauwezi tena kufanya, na maana una karudi tena kwenye kulegea na mguu hauwezi tena kukanyaga, inabidi tutumie magongo tu. Pale tena nichukua jukumu linakuwa la tatu sasa.
Wakati hapo pikipiki yako umeshaiuza na umekwenda kufanya matibabu Peramiho.
Pikipiki tayari nimeshauza, nimeenda.
Na huna shughuli yoyote ambayo unaifanya wakati huo.
Wakati huo shughuli zangu ni hizi hapa ambapo tupo kwa sasa hivi. Shughuli zangu za ujasiriamali zikawa zinaendelea ijapo kwa ugumu,
Ukiwa umemwacha mama
nikiwa nimemwacha mama watoto hapa. Lakini wakati huo tayari hali ya uchumi imeshafanya nini? Imeshavurugika kulingana kwa sababu kwamba lile janga linachukua muda mrefu na operation zinachukua hela ndefu. Unaona? Zinachukua hela ndefu. Basi vivyo pangaruka tena vyuma vya pili ambavyo nitengeneza Songea.
Songea,
2017
ikiwa ni miaka miwili baada ya kupata hiyo ajali, bado unaendelea kuhangaika kujitibia,
nienda nahangaika kujitibia. 2017 nikabidi tena niondoke. Nikatafuta tena, nilirudi tena niliuza uwanja. Ikabidi niondoke kwenda hospitali ya Ikonda, Consolata Ikonda. Ikabidi niende kule. Kule nikaa ndani ya miezi miwili
umelazwa hospitalini, unafanywa matibabu,
nafanyiwa matibabu. Basi walifanikiwa wakanifanyia matibabu yale. Tukawa nimemaliza, nikakaa kama siku 5 za mwisho, wakawa wameniruhusu nikarudi. Nilivyorudi nimekaa hiyo 2017, 2018.
bado vyuma vikiwa viko mwilini lakini.
Mwilini.
Okay.
2018 baada ya kama mwaka mmoja ikabidi nirudi tena. Mguu ukawa umerecover. Nikaenda kutoa chuma cha mguuni. Nikatoa chuma cha mguuni, kawa hamna chuma tena. Kashona. Huu mkono ikabidi waweke nani? Waweke antena. Chukua picha iko hapo. Kuna picha hapo kwenye kiti.
Okay. Chukulia picha yote, chukulia hiyo picha tutaweza kuiona kuonyesha Tanzania. Antena.
Ikabidi waweke antena kwenye mkono hiyo 2018. Ndio. Ikabidi waweke antena.
Asante. Hii ndio antena.
Wakaweka antena kwenye mkono ambayo nilikaa nayo nilivyorudi kutoka 2018, nilivyorudi nyumbani hapa na antena hiyo ya mkononi. Nikakaa nayo mwaka mzima tena hiyo antena.
Lakini mguu ukiwa umesharecover uko salama.
Mguu umesharecover. Nikakaa na antena hiyo ya mkononi mwaka mzima. Mkono ukawa umerecover. Nikaenda kutoa 2020.
Vipi gharama za matibabu kote ulikokuwa unapita huko? Maana tujaweza kusikia kwamba gharama za matibabu zilikuwa kiasi gani kuanzia Chunya kwenda Mbeya, Keizi, kwenda Peramiho Songea na kwenda huko pia Consolata Ikonda.
Chunya walilipa wadau, ambapo mdau mkubwa alilipa ni Tobias Mavika, ambaye siku ile ni yeye ambaye alikuwa amenipa hela nikamuingizia benki, kwa amenipa kama milioni 3 na milioni 4. Kwa ninaporudi kutoka benki, na bahati mbaya kule benki nikakuta kuna foleni kubwa sana. Alafu Ilikuwa tena naenda mahakamani. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nirudi niende mahakamani, alafu nikitoka mahakamani ndio nirudi wapi? Benki. Lakini kabla sijafika mahakamani nikawa napata hilo tatizo. Namshukuru Mungu, pesa yake Tobi, japokuwa kuna wadau wengine wanasema uaminifu ni mzuri, wengine wakasema kwamba sasa kama umepata ajali kwa nini usitumie hiyo hela ukasemage kwamba imepotea? Nikasema no, Mungu ndiye anayepanga yote. Kama amesema nitapona nitapona tu, lakini mimi siwezi kuchukua haki ya mtu, pesa ya mtu eti nikajitibie alafu nikasemage imepotea kwenye ajali. Nikasema no. Kwa hiyo Tobias alipofika nikamwambia hela yako hii hapa. Tobi ndiye aliyetoa matibabu ya huduma za kwanza pale Chunya mjini. Basi toka hapo Chunya mjini aliyenisafirisha ni Tobias mwenyewe na Hamisi Choga. Nisafirisha kwa gari yao mpaka Mbeya. Matibabu ya Mbeya pale nilitumia kwa hapa Chunya, hela iliyotumika kwa huduma ya kwanza ilikuwa ni 250,000. Lakini matibabu ya kutengeneza ya kufanya operation kule mjini ilitumika 1,500,000.
Hapo mguu pamoja na mkono.
Mguu pamoja na mkono ilitumika 1,500,000.
Na hesabu za Peramiho
Hesabu za Peramiho ilikuwa 700,000.
na huku ulikokaa Consolata sasa
Consolata hapa nitumia 500,000
500,000 miezi yote miwili.
miezi yote miwili. Hii ni hela, yani 500,000 ni hela ya nani, hela ya operation, operation na hela ya dawa. Hela ya kitanda manake ilifika jumla 900,000.
Okay.
Hapo ni Consolata tu.
Okay, turudi kwenye antena. Hii ni antena. Tunapozungumzia antena, nafikiri mimi kwa mimi binafsi ndio mara ya kwanza kusikia kwamba antena inakaa mkononi na ndio nimeweza kuiona. Tunavyojua antena ni kisimbuzi ambacho kinatumika kudaka mawimbi. Swala antena uliweza kukaa nao kwa muda gani hadi kuja kulikava na kuja kuweza kutoa na kukaa sawa hadi leo?
Antena nikanayo mwaka mmoja ndo nikaenda kutoa, kwa sababu antena hii ni mali ya hospitali. Wakikuwekea pale unaweka zamana, kuna zamana unatoa. Hii antena zamana yake ni toa 500,000. Wanakuwekea gharama utakazotoa pale, unatoa gharama za operation na
Na dhamana antena.
za kitanda. Antena unatoa 500,000 inakaa kule. Siku utakapo recover unaenda kutolea kule kule.
Ndio.
Wakitoa antena yao wanakurudishia ile 500,000 yako.
Ile 500,000.
Hela watakaokata pale wanakata hela ya kutolea ile antena na matibabu ya kuzibia vile yale matundu ambayo ndio ambayo yako kwenye mkono.
Okay. Kwa hiyo hii inakuwa sio mali yako.
Hii sio mali yako.
Unaitumia leo, kesho ataitumia mwingine tena
Ehe, kama hivi ilisharudi na maana wengine wanaendelea kuitumia.
kuitumia.
Ndio.
Okay. Baada ya hapo ukawa umerecover na maisha yakaendelea
Baada hapo nikaa nimerecover, maisha yameendelea, nimeendelea na harakati zangu vizuri. Sasa nasema ngoja ndio sasa Mungu amenisaidia nirudi
kupambana.
kupambana. Kweli nimerudi kupambana.
Ambao ulikuwa ni mwaka gani sasa ukaingia rasmi tena kwenye upambanaji baada ya kupitia hiyo changamoto ya ajali? Umepata ajali miaka mitano tangia mwaka 2015 umekuja kurecover mpaka mwaka 2020. Mwaka 2020 unaingia kwenye majukumu yako rasmi tena.
Naingia kwenye majukumu yangu rasmi.
Yes. Asante mwanafamilia wa Ambwene Media, tuko kwenye Mikasa Daily, kipindi kinaendelea. Tupo na Mtanzania ambaye ana mambo mengi sana kushare na wewe Mtanzania. Ametuambia kuna ajali alipata, changamoto ameelezea vitu vingi sana, na imani kabisa hata wewe unajifunza. Mwaka 2015 alipata ajali, mwaka 2020 akarecover, miaka mitano anaugulia. Kijana wa Kitanzania anapambana, anajikwamua kuhakikisha kwamba anarudi kwenye upambanaji na akiamini kabisa Mungu kwamba nitapona na nitarudi, na kweli akapona akarudi kwenye upambanaji wake. Tuone sasa mwaka 2020 upambanaji wake ulianza vipi, akaenda vipi mpaka leo anakuja kutuita tena tuweze kumsikiliza.
Kwenye upambanaji wako mwaka 2020 zoezi limeanza. Tuambie maisha yalianzeje, changamoto zake. Ha?
Niliendelea kama kawaida na biashara zangu za ujasiriamali.